Kufuatia kifo cha msanii wa filamu nchini Tanzania ambaye ni Fredy Kiluswa aliyefariki dunia mnamo Novemba 16 mwaka huu 2024 kwa kuugua maradhi ya moyo pamoja na presha. Sasa baba mzazi wa mtoto huyo ambaye ni Nahum Kiluswa, yeye bwana ameweza kuzungumza leo hii na waandishi wa habari na kuweza kuzungumzia kitu ambacho kilitokea tangu ugonjwa kuweza kumpata mtoto wake huyu ambaye ni Fredy Kiluswa aliyekuwa mwigizaji mahiri kabisa kwenye tasnia ya Bongo Movie hapa nchini Tanzania. Sasa baba mzazi huyo aliweza kuzungumza mambo mengi sana kuhusiana na siku ya kwanza toka mtoto wake anapata maumivu, yani kuanza kuumwa, hadi kuweza kufanya vipimo kwa siku ya kwanza katika hospitali ya taifa ya Muhimbili, lakini ukiachilia mbali hadi kuweza kuhudhuria kliniki za matibabu kwa siku chache hadi mauti kuweza kumkuta. Sasa baba mzazi huyo Nahum Kiluswa aliweza kusema kwamba takribani wiki 4 zilizopita aliweza kupigiwa simu kwamba mwanae amepata shida akiwa safarini kuelekea Karatu, na katika taarifa hiyo ambayo aliweza kuipata, basi aliweza kutoa mamlaka ya kusema kwamba basi warudi Dar es Salaam kwa ajili ya kuweza kuangalia nini zaidi shida ambayo inaweza kumkuta mtoto wake huyo. Lakini baada ya kuweza kumrudisha, wakaweza kumpeleka hospitali na kuweza kuangaliwa kwa mara ya kwanza, na kitu ambacho kwa mara ya kwanza kabisa walikigundua pale hospitali ya taifa Muhimbili, waligundua kwamba Fredy Kiluswa ana tatizo la moyo na pressure, lakini ilikuwa ni katika hali ya kawaida. Kwa hiyo kitu ambacho cha kwanza kabisa waliweza kukifanya ni kuweza kumpatia dawa za kuweza kuhakikisha kwamba anakuwa sawa, anarejea katika hali yake ya zamani. Lakini haikupita siku nyingi, takribani wiki 3 hivi baada ya kupita tena, ndipo Fredy akaanza kuumwa tena. Hii ni kwa mujibu wa baba yake mzazi ambaye ni Nahum Kiluswa, ambaye amezungumza leo hii na waandishi wa habari kuweza kuzungumzia mustakabali mzima wa mwanae toka anaumwa, lakini vile vile hadi umauti unaweza kumkuta. Alisema kwamba alikuwa akienda mara kwa mara hospitali kuweza kuangalia afya yake, na hadi ikafika hatua kwamba yuko sawa kabisa, hasikii ugonjwa wote. Ndipo ilipoweza kufika siku ya Ijumaa, na siku hiyo aliweza kujisikia vibaya sana na akawa anapumua kwa shida. Kwa hiyo ikabidi wamwaishe katika hospitali ya taifa Muhimbili, ndipo baadaye akaweza kupelekwa Mloganzila kwa ajili ya uangalizi wa karibu zaidi. Sasa kwa mujibu wa baba yake mzazi ambaye ni Nahum Kiluswa, yeye bwana amesema kwamba kipindi ambacho Fredy mwanae alikuwa akiumwa, aliweza kumpigia simu baba yake mzazi na kusema kwamba anatakiwa afike haraka kuweza kumuona hospitali, kwa sababu ilikuwa ni kama vile anataka kuzungumza naye mawili matatu. Baba mzazi huyo aliweza kuzungumza kwa kusema kwamba kipindi tu yuko nje ya wodi aliweza kusikia mwanae akiwa anapumua kwa shida sana, kiasi kwamba aliweza kuona huruma na uchungu kama mzazi kwa kitu ambacho mwanae kimeweza kumkuta. Lakini baada ya kuingia ndani aliweza kupata mshtuko zaidi kwa jinsi ambavyo aliweza kumtazama mwanae na kumuona akiwa katika hali ya kuweza kupambania uhai wake kwa kuweza kupumua kwa shida. Taarifa ambazo za hospitali zimeweza kuthibitisha kwamba Fredy Kiluswa aliweza kufariki kwa pressure, kwa sababu pressure ilikuwa imepanda juu sana, hivyo haikuweza kushuka kiasi cha kwamba kuweza kumsaidia kupumua vizuri katika hali ya kawaida. Lakini vile vile babake mzazi ameweza kuzungumza kwa kusema kwamba alikuwa akivuja jasho jingi kutokana na pressure kuweza kupanda na kile kitendo cha kuweza kupumua haraka haraka. Kwa hiyo ni kama vile alikuwa anatumia energy kubwa sana ya kuweza kupumua na kustahimili hali ambayo ilikuwa ikimkuta mtoto wake huyu ambaye ni Fredy Kiluswa. Sasa baadaye baba mzazi huyo baada tu ya kufika pale hospitali wodini na kuweza kumwangalia mwanae akiwa kwenye kitanda, baada tu ya kugeuka kurudi tena akakuta mwanae tayari amefariki dunia. Ni kama vile alikuwa akimwaga baba yake mzazi, na alipokuwa akizungumza alisema kwamba ni kama vile mwanae alihitaji kumuona baba yake mzazi ili aweze kufariki, yani kama vile alikuwa akimwaga. Lakini katika mazungumzo ambayo babake mzazi ameweza kuzungumza na kusema kwamba Fredy alikuwa ni mtu mpole, mtu ambaye ni mkarimu na mtu ambaye toka enzi za udogo wake alikuwa anapenda sana masuala ya sanaa. Lakini Fredy alikuwa ni mtu ambaye Anapenda sana masuala ya dini, kuhudhuria Sunday school, licha tu ya Sunday school kuweza kufanya vitu vingine ambavyo ni vya kidini, kwenda kanisani, kupenda kucheka na watu, kuwa na mahusiano mazuri na watu, kuzungumza vitu vya msingi na watu. Kwa hiyo baba yake mzazi amesema kwamba alikuwa ni moja kati ya rafiki zake wakubwa sana ambao amekuwa akiishi nao licha ya kuwa ni mwanae, lakini walikuwa na ukaribu mkubwa kiasi cha kupelekea kwamba babake alimchukulia kama ni rafiki yake mkubwa na wa karibu zaidi kuweza kuzungumza naye mambo kadha wa kadha. Lakini baba yake mzazi Nahumu Kiluswa aliweza kuzungumza kusema kwamba Fredy ameweza kuacha mke na watoto wawili, mmoja wa kiume na mmoja wa kike, na amesema kwamba tayari ni pigo kubwa ambalo limeweza kuikuta familia. Lakini vile vile babake mzazi ambaye ni Fredy Nahumu ameweza kuzungumza pia na kusema kwamba taratibu za kumpumzisha Fredy katika nyumba yake ya milele, yani hapa nikimaanisha taratibu za mazishi ya Fredy Kiluswa, zitafanyika siku ya Jumanne ambapo ataagwa kama kawaida kwenye viwanja vya Leaders Club kama ambavyo imekuwa ni kawaida kwa wasanii au watu maarufu na viongozi mbalimbali kuweza kukutana kwa pamoja kwa ajili ya kuweza kusindikizana kwenye matatizo kama haya ambayo humkuta kila mtu. Lakini ukiachilia mbali hivyo, wasanii pia waliweza kumshauri babake huyo kwa kusema kwamba wao walipanga Jumatano waweze kufanya shughuli hizo za mazishi, lakini wasanii kwa pamoja waliweza kumshauri kusema kwamba wangerudisha siku moja nyuma, yani siku ya Jumanne ndipo waweze kufanya utaratibu wa kuungana na wasanii wote hapa Tanzania, lakini vile vile ndugu jamaa na marafiki kuweza kukutana Leaders Club na kuweza kumwaga Fredy Kiluswa ambaye amefariki dunia mnamo Novemba 16, 2024 alipokuwa akipatiwa matibabu katika hospitali ya Mloganzila ambapo aliweza kuumwa maradhi ya moyo pamoja na pressure, ndicho ambacho kimeweza kutoa uhai wake. Kwa hiyo baba wa Fredy Kiluswa pia ameweza kutoa taarifa kwamba mazishi yatafanyika katika makaburi ya Kinondoni kuanzia majira ya saa 10 za jioni. Sasa mitandaoni, mashabiki na wapenzi wafuatiliaji wa tamthilia ya Mizani ya Mapenzi ambayo Fredy alikuwa akisimama kama kiongozi katika tamthilia hiyo wameonyesha kuumizwa sana na kifo cha mwigizaji huyu pendwa kabisa, na wengine wamesema kwamba Fredy atamwacha Irene Uwoya katika simanzi nzito kwa sababu amekuwa na ukaribu mkubwa sana na Irene Uwoya. Hata kwenye filamu hiyo ya Mizani ya Mapenzi wamekuwa wakishuti wote hizo content, I mean video mbalimbali, tamthilia hizo pamoja na Irene Uwoya. Kwa hiyo ni pigo kubwa ambalo Fredy ameweza kuliacha duniani, lakini vile vile ni simanzi kwa wasanii na wapenzi wa sanaa wa hapa Tanzania. Mtazamaji, kwa taarifa nyingi zaidi kuhusiana na msiba huu wa Fredy Kiluswa, basi ungana nasi kila siku kwa kusubscribe channel yetu, kulike video zetu, kucomment pamoja na kushare.